Gilly Bonny Online TV.
Tunahitaji wanavyama wa vyama vyote vya siasa, tunahitaji makabila na dini zote, tunahitaji umoja wa nchi yetu ili kurudisha mshikamano, upendo na maendeleo katika nchi yetu. Tunahitaji kurudisha tabasamu kwa Watanzania ambao kwa miaka 5 tumeumizwa sana. Peoples! Sasa ndugu zangu, wakati mnaendelea kuingiza sadaka hiyo, tuheshimu muda. Tuheshimu muda. Tulia Arusha. Tulia Arusha. Haya, asante, asante, asante. Asante. Haya, mimi ni bosi wake, sitaki sasa. Maana nidhamu gani? Mimi mwenyekiti wa chama naongea mnaniambia Lema Lema. Ndio nidhamu ya Chadema hiyo? Sasa simpi nafasi. Habari ndio changeni hela hapo tuendelee. Sasa Kamanda Lema atawaeleza namna ya kufika tunakokwenda. Kwa hiyo yeye atachukua nafasi ya mwisho kuaga na kueleza utaratibu wa kuondoka, sawa eh? Lakini mwenyekiti akizungumza mjue ni bosi. Mheshimiwa Lema, karibu sana.
People! Hii ndo Arachuga, sio? Wakati ule naongea kulikuwa kuna mzuka mzuri wa spika. Kazi ni moja, tunaanza kampeni Arusha. Mnafahamu tumezalilishwa sana kuletewa mgombea ambaye tumeambiwa ana tabia mbaya. Na nyie mkienda huko mjini ana tabia, msiende hata kuwasikiliza. Walifanya mikutano miaka 5 mfululizo, hawana cha kuwaambia sasa. Sawa? Mkutano huu tunaelekea ofisi za chama. Sikiliza, ofisi za chama ziko Ngulelu. Viongozi wakuu wataingia kwenye magari. Wanaotaka kutusindikiza tutapita Orodi, Philips, tunafika mpaka ofisini. Sawa jamani? Sawa. Walifanya sendofu yao, hatukuwaingilia. Leo ni harusi, watulie, alafu mnakwenda honeymoon tarehe 28. People. Alafu Simba na Yanga leo wameona huyu DC mpya huyu ni dogo dogo, na nataka nimtaje, mimi simtaji, dogo. Nimwambie hivi, hii kazi sisi hatuifanyi kwa sababu ya maslahi, tungekuwa tuko CCM. Nimeondoka bungeni, kila mbunge amepewa milioni 282. Mimi sijapewa kiinua mgongo kwa sababu ya kufukuzwa bungeni kwa kupigania haki. Tumwambie mkuu wake wa mkoa, amwambie awe na adabu. Leo hapo nilikuwa naangalia kwenye YouTube, mwandishi wa habari anauliza Azam TV, mbona hakuna mashabiki? Akajibiwa wameenda Chadema. Wala nyie mko wakubwa sana, nyie wasala wangu pamoja sana nyie. Na ile nini yao sendofu yao nyingine pale na yenyewe imekwama. Sasa twendeni tuwasindikize viongozi mpaka ofisi ya nini? Mkutano umekwisha saa 12 kasoro 5, na hatutaki kuvunja nini? Sheria.
Kwanza hili ni jambo zuri, uongo sio kweli? Mmefurahi? Wangapi wamefurahi hii festival? Nyosha mkono namna hii. Aya, swali la pili, wangapi wanatamani iwe endelevu? Wanyoshe mkono hivi. Hapa nataka nijue sasa, wanaompenda Dr. Magufuli nyosha mikono hivi kwanza. Wanaompenda usishushe, usishushe mikono, nyosha juu. Wanaompenda Dr. Magufuli. Dr. Magufuli oye! Dr. Magufuli oye! Arusha oye! Arusha oye! Masela oye! Hapo vipi?
Jambo kweli kweli, Kristo jambo oye! Mtetezi wa wanyonge hoi!
Mheshimiwa mbunge akiwa mkuu wa mkoa, na wakati huo tukiwa tunateseka Misri, tukiwa na viongozi ambao sio wasiokuwa na dira wala mwelekeo, Baraa tulibaki kama yatima. Ni uongo kweli? Na maendeleo Baraa yakadorora na yakazorota kwa sababu tulikuwa na watu ambao hawakujua kwamba wanaenda kutafuta nini halmashauri. Lakini nakumbuka kipindi fulani barabara yetu ya kwa mrefu Moshoni iliharibika sana na ikawa ni aibu na fedheha kubwa. Niliongea na Mheshimiwa Gambo akiwa mkuu wa mkoa, na kwa kweli alisaidia barabara ile ikawekwa vifusi na ikawa inapitika. Uongo kweli? Sio hivyo tu, zahanati yetu ya Baraa ilikuwa imekaa imedorora kweli kweli, imejengwa kwa sababu mwaka 2008. Hakuna mtu ambaye amehangaika naye. Lakini baada ya yule bwana aliyekuwepo kumwaga manyanga, mimi na wenye viti wenzangu wa serikali za mitaa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Gambo akiwa mkuu wa mkoa, aliwezesha mafungo ya kaja ambayo yamesababisha ile zahanati ikafika hapo ilikofikia. Uongo kweli? Kwa hiyo kwa imani hiyo, nina imani kwamba mtampa diwani Jacob Menya kura za kutosha.
Na sisi Moivaro tunaujua upinzani. Kwa wanaotoka kaskazini, barabara tu hiyo kuja hapa, badala ya kutumia dakika 5 utatumia karibu nusu saa ufike hapa. Kweli si kweli? Sasa huu ni mfano tu, angalia maisha ulionayo, uangalie miaka 5 iliyopita palikuwaje Moivaro na sasa tunataka kuelekea wapi. Tushikamane kuhakikisha kura za ushindi wa kishindo, kura za heshima zinatoka Moivaro, zinatoka jiji la Arusha kwa Mrisho Gambo, lakini pia kwa diwani wetu Philemon na kwa Rais Magufuli.
Tutakusanya changamoto zote na tutataka wataalamu waje watengeneze michoro ya mahitaji yote ya kila kata. Tutapata bajeti ya kawaida, lakini pia nitatumia uzoefu wangu na ushawishi wangu kuhakikisha kwamba tunaondokana na aibu. Unajua Arusha ni mji wa kimataifa. Anaweza kuwa na Arusha leo watu wanawasha kibatari, wanawasha mshumaa, hiyo haikubaliki. Hii ni Geneva of Africa. Yako mambo ya kuzungumza Arusha, sio umeme. Kwa hiyo tutakwenda kuhangaika na changamoto ya umeme, changamoto ya maji. Nilikuwa Olmot kule, wanaambia wanakunywa maji machafu ndani ya jiji, naambia haiwezekani. Kuna changamoto ya barabara za uhakika, kuna changamoto ya elimu, bado yako maeneo watoto wetu wanatembea umbali mrefu. Kuna changamoto maeneo mengine ya mitandao, na huku iko huku hakuna. Sasa jiji la Arusha tukianza kuzungumzia mtandao ni shida. Leo Rais Magufuli anafanya mambo kule Dodoma. Ukitaka kwenye simu yako pale uangalie vitu mpaka upande juu ya mti. Haya mambo sio ya jiji la Arusha. Kwa nataka niwahakikishie kwamba changamoto za jumla tunazifahamu. Lakini na leo nataka niwape nafasi mniambie nyinyi wenyewe. Mnadhani mambo gani tukichaguliwa tukaanze nayo?
Tunaomba angalau hii barabara hii ambayo inaunganisha Chekereni na Kambi ya Chupa iwekwe lami.
Akanitumia namba ya mkurugenzi wa AUSA, akaniambia nenda mwambie nimesema akusikilize. Kwa niaba ya wanafunzi wa shule ya msingi Shangarao na walimu na kamati ya shule, naomba leo niseme kiongozi, tunakushukuru. Jambo hilo limekamilika. Tumepokea matenki ya lita 4,000 juzi, wiki iliyopita. Nakushukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.